Diamond Platnumz alitoa kauli moja siku ya jana, kauli ambayo ilikuwa ni kama hamasa kwa vijana kufanya kazi na sio kulalamika, lakini limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani hiyo kauli imekuwa na gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na kauli hiyo hapo. Bila shaka kwa wale ambao waliangalia taarifa ambayo nilikuletea siku ya jana, ulishuhudia kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza kuhusiana na watu kufanya kazi na sio kulalamika na vitu kama hizo. Alichokizungumza Diamond Platnumz ni kama motisha kwa vijana na kuwatia moyo kufanya kazi bila kuchoka na sio kulalamika, akisema kwamba ukiona magari ambayo alionayo yeye, Rolls Royce na vitu kama hizo, ni kwa sababu ya kupambana na wala hakuweza kulalamika. Kitu hiko kimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, wengine wakisema kwamba mbona kipindi cha nyuma, miaka kadhaa iliyopita, na wewe pia ulikuwa unalalamika kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii. Mfano video hii hapa.
Unajua imenaje panga collab langu na Rick Ross, unajua limekujaje? Inapokuwa serikali au inapokuwa mtu mwenye mamlaka fulani, haimaanishi ni polisi au haimaanishi wewe uweke gadi kwa sababu ya kutuharibia sisi. Sisi tumekuchagua.
Hii ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akilalamika. Ukitaka urefu zaidi utafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni kitu ambacho watu wengi wameposti wakisema kwamba mbona kipindi cha nyuma ulilalamika na pia hamna ambaye alikuwa hayuko upande wako. Wengine pia waliposti na kusema kwamba mbona kila siku tumekuwa upande wako, tukikusapoti, tukusikiliza nyimbo zako, lakini muonekana kwamba hauko upande wetu. Kitu ambacho amekizungumza mzee mzima Diamond ni kitu ambacho sio kibaya, kwa sababu kila mmoja anaweza kuzungumza kile ambacho ana uhakika kwamba kinaweza kujenga na sio kuharibu. Lakini shida ni kwamba kila mmoja anakichukulia kwa namna ambavyo yeye anafahamu au jinsi ambavyo upeo wake ulivyo. Sasa kuna mwanadada mmoja ambaye anaitwa STELAMBUGE. Huyu ni mmoja kati ya waigizaji, nimewahi kumshuhudia katika baadhi ya movie, lakini pia amekuwa akijihusisha na kusaidia jamii. Ameumizwa na kuguswa sana na stori mbili zilizotrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sikiliza kwa makini.
Mambo vipi ndugu zangu? Kuna jambo kidogo tu nilikuwa leo nimetamani kushare na nyie, hata kwa video. Hivi mnajua mimi ni mwigizaji, mimi ni video vixen, lakini pia nje ya hivyo na taasisi yangu ya kujihusisha na kusaidia wahitaji, watu wenye matatizo kila rika. Lakini kuna kitu jana kiliniumiza sana, kuna kitu jana kimenyong'onyesha sana moyo wangu. Kuna video nilikutana nayo ya kaka yetu akiongea kwa hisia sana, kwa uchungu. I feel him. Kama ni mzazi, ana watoto, ana mke, labda alioa, akimwahidi mke wake Mungu atatujalia tutapata kazi kwa kuwa nimesoma na nina vyeti. Lakini mtu anafikia hatua ya kusema hata anataka kuchoma cheti chake ambacho amekisomea kwa uchungu. Kusoma ni kazi sana sana sana, lakini yupo hana ajira, hana kazi. Inaumiza, inaumiza sana. Alafu kilichokuja kunimaliza kabisa ni video za kaka zetu, ndugu zetu wale. Mimi ni kama kaka zangu wote, wote ni kaka zangu, lakini pale unapokuja kumwambia mtu acha kulalamika, fanya kazi. Tukimwongelea kwa mfano yule kaka ambaye video yake imesambaa jana, analalamika, analalamika, amesoma, ana vyeti, lakini hana kazi. Mtu kama huyo unamwambia acha kulalamika, fanyeni kazi. Kuna mtu hataki kufanya kazi kweli? Kuna mtu hataki? Mtu mwenye una familia, una watoto, ukae tu nyumbani usifanye kazi, kuna mtu hapendi? Sidhani, sijui.
Lakini hakuna mtu ambaye hataki kufanya kazi bro, hakuna kaka zangu, hakuna. Kila mtu anatamani kufika, kila mtu, lakini kesho yetu ni Mungu tu ndo anaijua. Unakuta unamdhihaki mtu, unamwambia wewe fanya kazi, acheni kulalamika, wakati katika mafanikio yako 90% ni zao hao ambao hawafanyi kazi. Watetee wapate kazi, lakini mtu hana kazi, yeye ndo anakusupport, anakupenda. Yaani kuna watu wanawapenda nyie kaka zangu, kuna watu wanawapenda huambii kitu, lakini hao watu hawana kazi, wako majumbani wanawasapoti. Watu ambao wana kazi mnadhani wana
Lakini pia mwingine akasema kwamba watu wote wanaopata na kushiba huwa hawajui mwenye njaa. Tukiachana na hilo ni kwamba kitu cha pili ambacho kimemuumiza video queen huyu ambaye ni Stella, lakini pia ni muigizaji, anasema kwamba klipu ya mzee mzima Diamond Platnumz akisema watu waache kulalamika kuhusu maisha wafanye kazi. Stella ameumizwa sana na video hizo, akisema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemuumiza sana. Sasa video hiyo nitakuwekea hapo aweze kuangalia kile ambacho Stella amekizungumza. Lakini pia watu walienda mbali zaidi kwa sababu Ommy Dimpoz ni moja kati ya watu ambao walikuwepo wakati Diamond Platnumz anazungumza hivyo. Ommy Dimpoz neno ambalo alisema ni kwamba kila mmoja ashinde mechi zake, au sio? Lakini moja kati ya watu ambao waliweza kucomment komenti zao, mmoja anaitwa Zuberi Classic alisema kwamba ni bora kipindi kile unaumwa ungekufa, au sio? Hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimekomentiwa. Lakini sio vyema kumwombea mtu kufa au mabaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anafahamu kwa nini amemweka hai mpaka sasa hivi, ana makusudi yake makubwa sana. Kwa hivyo hamna mtu mwenye mamlaka ya kuweza kuondoa uhai wa mtu. Huenda hata mtu asingetoa 5,000 yake au shilingi ngapi yake, basi huenda Mungu alikuwa na makusudi na angepona tu. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz alikizungumza. Kiukweli watu wengi sana wamezungumzia hili swala. Sasa moja kati ya watu ambao pia wamepost ni kwamba ni Lukamba pia alipost na kusema bado siamini kama kuna mtu ambaye hapendi kufanya kazi. Nachoamini mimi, aliyeshiba huwa hamkumbuki mwenye njaa. Tuishi kwa kupendana na kuombeana mema. Mungu kila mtu anampa kwa wakati wake, na watakie siku njema. Ni moja kati pia ya maoni ambayo alitoa Lukamba kwa kile ambacho Diamond Platnumz Chibu D Chibu Dangote alikizungumza, kimezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bila shaka mpenzi mtazamaji, una maoni yako katika hili. Hebu dondosha maoni yako. Unahisi kwamba alichokuzungumza Diamond Platnumz alikosea au alikuwa sahihi kuhamasisha vijana kuweza kufanya kazi, au ni namna tu ambavyo aliwasilisha ndo sababu ambayo imefanya watu waanze kuzungumza mengi kwenye mitandao ya kijamii? Hebu dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakometisha ile kinoma noma.